Jinsi ya kuwasha ili jiko la mkaa kiurahisi. Na usisahau kusubscribe mwenzangu, subscribe. Hey yo, what's up? It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. If you're a new subscriber, welcome. And if you've always here, my boo boo, my honey, my darling, I love you so much. Thank you for always supporting me. And if you're new boo boo, if you're new mama, welcome. If you're new papa, welcome. And don't forget to hit the subscription and gling, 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 the notification bell. Don't forget about it so that you can get video kama hizi. So kama mnavyoona, niko na jiko hapa. Sasa leo nataka nionyeshe jinsi ya kuwasha hili jiko la mkaa. Haya majiko ya udongo haya. Kuna wengine wetu mpaka leo labda wanateseka kunani hili jiko. Sasa mimi nataka nionyeshe jinsi ya kuliwasha. Sawa, mpo? Haya, twende. Haya, karibuni. Sasa mimi naenda kuonyesha jinsi venye mimi huwa nawasha jiko langu kirahisi. Utahitaji jiko lenyewe la udongo, jiko lenyewe la udongo, si gesi. Usiende kuwasha makaa kwa gesi. Nakwambia jiko la udongo hili, kama unaliona hili langu, kama una lile lingine la mabamba, kama kuna meko design nyingi, so utatafuta lako. Alafu utahitaji makaa. La si haya makaa peke yake, yani nimeweka hapa ndo ili nionyeshe, lakini nitaongeza alafu tukianza kuwasha. Alafu utahitaji tissue ama kitchen towel. Either tissue ama kitchen towel, one will do. Mimi nitatumia hii kitchen towel yangu. So wewe unaweza tumia kitchen towel, unaweza tumia tissue kama ndo uko nayo, ama kama ni kitchen towel uko nayo, wewe utatumia ile ambayo uko nayo, sawa? Alafu la pili utahitaji mafuta ya kupika. Yale mafuta auto, sijui kama umeona haya yangu. Sijui kama umeona, lakini utahitaji mafuta ya kupika. Haya. Haya mafuta auto. Hata afadhali ningeyajaza, nimeweka kidogo. Haya mafuta auto ndo mtahitaji. Haya, alafu cha tatu, huwezi asha moto bila kiberiti jamani. Ni kiberiti ama kiribiti? Venye huwa mwaelewa hiki kiberiti. Lakini siku hizi tunasikia viberiti vina shughuli nyingine. Hayo ya wakati mwingine. Ila sisi tunataka kuwashia nacho na kiberiti chetu tunataka kukiashia jiko, hatutaki kufanya mambo mengine. Haya, sasa acha niwaonyeshe. Utahitaji, naonyesha venye mtawasha. Nimeshasema jiko, makaa, mafuta ya kupikia, tissue ama kitchen towel, alafu na kiberiti. Haya, sasa acha tuanze kuwasha. Haya, kama mnavyoona, kwanza kabisa utajaza jiko lako na makaa. Utajaza jiko lako na makaa. Unaona venye langu sasa nimelijaza. Utajaza hivi jiko lako na makaa. Alafu pili, sasa utachukua ile tishu yako. Unakumbuka ile tishu ambayo nikakwambia tishu ama kitchen towel. Wakumbuka nilikwambia uchukue tishu ama kitchen towel. Sasa hii tishu yako utaichukua, utaiweka mafuta, yale mafuta ya kupikia. Kuna wenye huwa wanawasha na mafuta taa, lakini mimi huwa nawasha na mafuta ya kupikia. Usikate tishu kubwa. Unaona mimi nimekata yangu tu kidogo, pale tu mali itaishia. Usikate tishu kubwa, haihitaji tishu kubwa, haihitaji mafuta mengi. Usiende ukatujazia mafuta hapa, kidogo tu. Unaona venye mimi nimeweka? Haya, hivyo. Ukishaweka hivyo sasa, utachukua uiweke hapa. Alafu sasa uchukue makaa yako mengine uyapange huku kando kando, uyapange hivi kando na juu, yaani mengine yawe juu pale katikati mali uliacha kama kinafasi hivi. Sasa utapajaza na makaa, lakini usifinye ile tishu. Ile tishu yako usiifinye, jaza tu makaa yako juu kwa juu, yani vile. Unaona venye mimi naweka kwa upole, jaza tu makaa yako kwa jiko juu kwa juu hivi. Unaona venye mimi nafanya? Hii njia hii haina moshi. Njia hii yani ni rahisi kabisa. Jiko la waka baada ya dakika 2 mtaona hapa. Ukishajaza hivi makaa yako, watia tu kiberiti chako wawasha. Njia hii haina moshi. Si yale mambo ya zamani wawasha jiko basi kila mtu nyumbani, nyumba nzima yualia. Kisa na maana wewe umeanza kuwasha jiko. Ukishaeka hivyo sasa, utaacha kinafasi chako kidogo chenye utamali utaweka kiberiti chako uwashie moto. Sasa hii tunaenda kuwasha kiberiti chetu. Kiberiti ama kiribiti sijui venye wewe wakiita hicho hicho matchbox kwa wazungu wenyewe wakwambia. Utawasha. Mmeona venye mimi nimeweka? Ui, nachomeka. Utawasha kiberiti chako kila mahali ambapo kuna kona, ndio moto ujipate vizuri. Unaona moto tayari umeanza kujishika wenyewe. Yale mafuta ya kupikia sasa moto wenyewe utajiwasha. Ukiweka hivyo, uanza kuziba mahali popote ambapo moto watokea, ziba.
Muona kazi hiyo? Mara moja ili jiko laenda kuwaka, mtaniambia nyinyi. Hivyo. Sasa liache jiko lenyewe liwake. Pole pole, usilishike, usilifanye lolote, liache lenyewe liwake kwa upole. Muona kazi hiyo? Mara moja hii jiko lako litakuwa limeshawaka na wewe mwenyewe utaanza kupika. Sai sai, liache hivyo, moto uendelee kujiasha pole pole. Sasa hivi unaweza enda kuosha mikono yako, ukapeleka vitu vyako ndani, utayarishe vitu vyako ndani ya sufuria, uje upike. Haya, tulipatie dakika 2 jiko letu liwake. Haya, kama nilivyowaambia, muone jiko letu tayari. Mmeona wenyewe kwa macho yenu jiko letu tayari. Hata dakika 2 hazijaisha. Hivi ni dakika 1 na sekunde sijui 30. Jiko hilo tayari limeshawaka. Sasa niko hapa tayari na sufuria yangu hii, ikimaliza mimi huyo nabandika hapa. Na kama mnavyoona jiko letu ndio hilo limeshawaka. Dakika 2 jiko lako liko tayari. Sasa hii unalingoja tu, kama unataka ule moto mkali itabidi ungoje lipigwe na upepo, moto mkali ufike. Kama wewe hauna haja ya moto mkali, unataka kubandika haya marage yako, waweza tuweka sasa hii marage ukafungua jiko lako likaendelea kuivisha kama linaendelea kuwaka. Sasa ndo hayo tu, and it's your beautiful soul mommy. Thank you so much for watching, and always don't forget to subscribe. And I love you all so much. Be blessed and stay safe. Subscribe, subscribe, subscribe. Bling, bling, bling. The notification bell is just right there. Just hit it, hit it, hit it, hit it. Until next time, bye guys.